Nakupatia.
Oh, sawa.
Nakupatia tu kidogo tu. Unaweza endelea tu na shughuli, nakupatia kidogo tu. Ai, kwani niliweka wapi hizo pesa? Kai, mfuko wangu yani imetoboka. Hiyo ni kumaanisha niliweka pesa kwa mfuko alafu ai. Sasa hizi ni shida gani? Hizi ni shida gani nimejiletea? Na venye hata sina pesa kwa M-Pesa. Sasa nitalipa hii bill na nini?
You think say you dey wise?
Pastor.
Aya,
Pastor.
Odundo, Choir master.
Habari yako Pastor? Ndio huyo mimi.
Niko salama. Habari yako ndugu yangu?
Mimi pia niko salama na namshukuru Mungu sana kwa kuniamsha asubuhi ya leo na pia kwa kuniwezesha kufika kwa hii kazi yangu. Yes.
Hii ni kazi yako?
Yes Pastor, hii hoteli ni yangu. Mimi ndio mwenyewe.
Haya. Na uko na hoteli smart.
Ni baraka tu ya Mungu.
Hata chakula ni tamu.
So ushakula already?
Nishakula, nimefyeka ndengu na chapati.
Sasa uko sawa?
Niko salama salimini.
Umeshiba?
Nimeshiba shible shible.
Ah, basi kama umeshiba, bili sikupe wasiwasi. Usikuwe na wasiwasi, hiyo bili ni mimi nitakulipia.
Bill, unanilipia bill?
Mimi nitakulipia bill. Hiyo ni mimi nitalipa.
Utalipa bill?
Bili yako isikupee wasiwasi.
Ni bilazi uko namo, ni bill unanilipia.
Hapana, Pastor.
Najua unaweza sema ni unataka nikuombee bilazi, unanilipia bill ya ukweli?
Pastor, you know, you are my favorite pastor and I really really honor your anointing. Na najua pia kukuja kwako hapa imekuja na baraka tele.
Asante sana. Kabisa, wageni ni baraka.
Wageni ni baraka.
Na kwa kunilipia bill, Mungu akubariki.
Asante sana pastor.
Uinuliwe. May you never lack.
Asante. Thank you.
Wageni watoke, makastoma watoke kona zote.
Hello.
Watoke Zambia, watoke India, watoke kwa hizo hoteli zingine, wakuje hapa kukula.
Amen pastor.
Na
Amen pastor. Amen. Amen pastor.
Ebu ngoja.
Hallelujah.
Huyu mshirika wa kanisa yangu akinilipia bill, anaweza kuja on Sunday atoe sadaka ya pesa kidogo juu alinilipia bill kwa hoteli yake. Kwa hivyo sitakubali anilipie bill. Actually, nitajifanya nataka kumpromote zaidi, ndio pia akikuja kwa kanisa yangu anipromote, atoe sadaka ya pesa mingi. Lakini sana nataka kumpromote na sina pesa. What am I going to do? Juu sitaki anilipie bill. Akinilipia bill atapunguza sadaka on Sunday.
Pastor, Kila kitu iko sawa?
Haya, Bwana asifiwe. Kila kitu kwa salama. Nilikuwa katika roho.
Oh.
Alikuwa ananinenea kuhusu maisha yako.
Oh. Ah, haina shida. Wewe Chantel. Chantel, Pastor amekula bili ya pesa ngapi?
250.
250. Ah, sawa sawa. Hiyo ni mimi nitalipa, sawa?
Hapana, usilipe.
Sawa boss.
Nitajilipia.
Ah, hapana pastor, si ni mimi nimejitolea kukulipia. Wacha tu nilipe.
Sikatai umejitolea kunilipia, lakini hii ni biashara kama zile biashara zingine.
Ni ukweli pastor.
Na si vizuri mtu kula pali alafu analipiwa na mwenye biashara.
Pastor.
Ah.
Iko sawa, hiyo chakula umekula, ushani promote ya kutosha pastor.
Hapana, hapana. Wewe ni mshirika wa kanisa yangu, hakuna venaweza kula chakula ya 250.
Lakini pastor, iko sawa.
Wacha niongezee chakula nikulipe pesa mingi. Sawa sawa.
Pastor, iko tu sawa.
I insist. I insist.
Okay, sawa.
Waiter, niwekee ugali na matumbo ya weka ya 800.
Sawa.
Ama nikule 2000, acha nikule 800.
Weka haraka haraka haraka.
Weka 800. Ama nikule 10,000.
Ah, iko sawa, iko sawa. 800.
Lakini nikikula 10,000 utafunga kazi, customer mwingine akose cha kukula. Sasa acha nikule hiyo 800.
Yenyewe kweli iko sawa.
Weka ugali na matumbo ya 800.
Pastor, nashukuru sana kwa kunipromote na Mungu akubariki sana.
Amen.
Mungu akubariki.
Karibu sana kondoo ya Mungu.
Thank you.
Hii ni kazi lazima ni promote. This is good work. This is very good.
Yeah, thank you. Yeah, ni maombi yako.
Sawa sawa.
Asante. Wewe haraka.
Sasa acha niende nikae pale niifyeke.
Sawa sawa, you feel at home. Kaa kwa ile meza ingine.
Sawa sawa.
Na mwongee kwa wapi?
Atakuja leo.
Kai. Sasa juu nimeitisha chakula, nitalipa na nini? Bas, niko na idea. I know what I'm going to do. Waiter zilete.
Sawa, nakuletea.
Asante sana.
Karibu.
Hii ni ya 800.
Sasa juu nimekula kula chakula, let me now apply my idea. Waiter!
Yes.
Waiter!
Yes.
Come. Kuja hapa. Kwa nini matumbo inaonja nyama ya kichwa?
Ai, inaonjaje nyama ya kichwa?
Matumbo inafaa ionje tumbo. Lakini matumbo imeniwekea inaonja kama nyama yenye imekatwa kwa kichwa. Kwa hivyo si matumbo, ni nyama ya kichwa hii.
Ai, hapana, hii ni matumbo, si nyama ya kichwa.
Hapana, hii si matumbo. Mbona inaonja kisogo? Nasikia ikionja kisogo ya ng'ombe. Hii si matumbo.
Ni matumbo.
Ebu onja usikie, onja usikie, siko hapa, onja usikie.
Ai, hapana, mimi sitaki.
Hautaki? Onja, mimi nimekuambia uonje. Mimi ni pastor, kwa hiyo unaogopa kuonja chakula za mchungaji? We onja usikie tu. Mimi ndo nimekupatia ruhusa, onja. Unaogopa chakula mmepika? Na ni nini suonje? Usikie venye inaonja. Onja ingine, onja kingine, onja kingine.
Hapana, I can be able to tell the taste from this one.
Hapana, kukula mingi, kukula mingi ndio uweze kutell the taste. Uma kingine. Basi changanya pia na kaugali usikie, changanya na ugali kidogo. Sikia ugali inaonja busa pia. Uma mingi, kula mingi, kula mingi. Kula mingi ndio uweze kujua hiyo taste. Usiogope, wewe kula. Yeah, ingekuanga matumbo ya ukweli ingekuwa inaonja hivyo. Unasikia? Hebu manyama ingine. Kwa kula chakula zangu?
Si ni wewe ndio umesema nikule.
Nani amesema ukule?
Si ni wewe.
Manager. Manager.
Mchungaji.
Manager.
Mchungaji.
Kuja, kuja, kuja. Ai.
Ni nini inaendelea mchungaji?
Manager.
Ni nini?
Imagine waiter ameniletea chakula alafu akaanza kukula. Hiyo ni tabia aina gani yake?
Shante.
Boss, ni uongo. Yeye ndo amesema nionje.
Chantel, unakulaje chakula ya customer wewe?
Ni yeye ndo amesema nikule. Wewe ndo
Uongo.
Hata kama.
amesema nikule.
Nani amesema ukule? Kwa hivyo unataka kusema pastor anadanganya? Msichana, unataka kusema pastor anadanganya?
Eh?
Me, I cannot lie. I'm a pastor.
Najua pastor, huwezi.
With the kind of anointing in me, I cannot lie.
You cannot, pastor.
Siwezi danganya.
Hauwezi, pastor.
Manager, imagine huyu msichana ameniletea ugali na matumbo.
Eh.
Alafu akaniambia ati tukule na yeye kwa sababu mimi ni pastor, siwezi danganya. Ati sifai kuwa mchoyo.
Chantel.
Nikamwambia kwenda kusema usikule, akauma matumbo. Kufumba na kufumbua macho, akashika ugali akafinya, akarusha kwa mdomo.
Ugali.
Ai. So mimi nikasema nikuite ukuje ujionee wewe mwenyewe. Juu kuna veneza lipa chakula amekula.
Enyewe hauwezi.
Siwezi lipa matumbo amekula.
Haiwezi.
Siwezi.
Aki boss, hiyo ni uongo, ni uongo. Wewe ndo umesema nikule.
Kwa hivyo unasema pastor anadanganya?
Chantel. Anadanganya?
Pastor, she's lying, si ndio?
Hmm? Pastor anadanganya?
Okay, sawa sawa basi. Kama anasema pastor anadanganya haina shida. Haina shida.
Hajasema hivyo.
Ujue ni Mungu mnakasirisha. Si mimi, ni Mungu mnakasirisha.
Hapana pastor. Hapana mchungaji.
Na hiyo hoteli kuanzia leo kulingana na venye ninaona, customer hatakuwa anakuja.
Usiseme hivyo mchungaji.
Hii bill nitalipa.
Usiseme.
Hii bill nitalipa basi.
Hata usilipe bill.
Lakini sioni customer kuja kuanzia leo.
Hapana, usiseme hivyo.
Nipatie pay bill.
Mchungaji usilipe bill, yeye ndiye atalipa.
Acha nilipe.
Yeye ndiye atalipa hiyo bill.
Si anasema anadanganya.
Yeye ndiye analipa hiyo bill.
Nipatie till number.
Aki,
Usilipe, yeye ndiye atalipa hiyo bill.
lakini boss,
Nimeshasema utalipa hiyo bill. Pole sana mchungaji yake. Pole sana, haitawahi tendeka tena.
Sasa basi ina shida. Msichana, kaa chini uendelee kukula. Kaa chini uendelee kufyeka matumbo ya pasta.
Kaa chini.
Kaa chini.
Haki pole sana mchungaji.
Sikwenda kula, kula. Sasa mimi itabidi nimeondoka juu kuna shughuli ilikuwa niende.
Okay.
Nasikia huyu msichana amenikasirisha, lakini mimi nifanye mimi ni pastor.
Akimsamehe tu mzee.
Nimemsamea juu Mungu, juu Yesu alitusamea, pia nimekusamea.
Yes.
Lakini wacha nimuombee.
Ng'ombe.
Baba, hata hataki kuombewa.
Chantel.
Wewe tutaonana ndugu yangu.
Haina shida.
Sawa sawa basi.
Wewe na wewe maliza hiyo chakula, uniletee pesa. Sawa? Pastor, nimeshukuru sana kwa kunipromote. Asante sana.
Sawa sawa, wewe ni mshirika wangu, lazima ningekupromote.
Asante sana.
Si umeona penye nimekula chakula mingi?
Nimeona mchungaji.
Si umeona?
Nimeona.
Sawa sawa.
Nimeona.
Nimetua msichana ameharibu maneno but no problem.
Huyu msamee, msamee.
Okay. Tupatane on Sunday kanisa.
Of course, yes, pastor.
Sawa sawa.
Yes.
Na Sunday ukikuja church usisahau sadaka. Especially tithe.
Sawa, lazima sitasahau.
Tithe uweke kitu mzito.
Si umeona venye nimekula chakula mingi?
Nimeona mchungaji.
Tithe weke pesa mingi.
Sitasahau.
Wewe ni tithe. Wewe ni tithe.
Sitasahau. Sitasahau. Mungu akulinde mchungaji.
Naye pia kulinde.
Ufike salama.
Na usisahau tithe.
Siwezi sahau.
Usisahau tithe.
Sitasahau mchungaji.
Okay. Sawa sawa.
Kwenda siku njema.
Naye pia.
Sawa.
Sawa sawa.
Wewe maliza haraka.
Lakini boss, huyo pasta amekudanganya.
Chantel, ukijaribu kusema pasta wa kanisa yenye naendanga ni muongo, leo nitakuwa mara yako ya mwisho kukua kwa hii kazi.
Hapo napo nimewezana. Hapo nimecheza kama mimi.
Pasta! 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 Pasta amka haki. Pasta, pasta, pasta. Chantel.
Amefanya nini?
Amepigwa na radi akakufa. Chantel, ita ambulance. Kimbia. Harakisha uite ambulance.
Ati niite ambulance.
Harakisha.
Huyu pasta acha akufe. Huyu pasta wenu ni muongo na ndio maana amepigwa na radi.
Chantel. Unawezaje sema kitu kama hiyo wewe?
Manager, huyu pasta wenu ni muongo. Kila kitu alisema kwa hoteli ilikuwa uongo na ndio maana amepigwa na radi. Hiyo ni kiboko ya Mungu. Wacha akufe.
Chantel. Pasta. Pasta akiamka, pasta. Pasta. Pasta akiamka, pasta. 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 Pasta amka. Pasta, sasa ndio nakuja na sadaka mingi, pasta amka. Pasta. Pasta.
Niletee ugali na matumbo.
Pasta. Pasta.